Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Wakati tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka ni siku ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili duniani. Je, wafahamu mchango wa Baraza la Kiswahili la Taifa la Tanzania katika kukuza lugha hii?
Wakati tukipambana kupata uhuru, lugha ilitupa utengamano, lugha ilitupa amani, lugha ilitupa umoja.
Na leo mashinani tutamsikia msichana kutoka Tanzania aliyenuia kupeleka ujuzi aliyoupata nchini Marekani nchini mwake Tanzania. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 30 mwezi Agasti mwaka 2022, siku ya mada kwa kina, ambapo leo nitakupeleka nchini Tanzania ambapo tutasikia mchango wa Baraza la Kiswahili la Taifa la Tanzania katika kukuza lugha ya Kiswahili ambayo kila tarehe 7 mwezi Julai ya kila mwaka inaadhimishwa rasmi duniani. Lakini kabla ya haya yote tupate taarifa habari kwa ufupi inayoletwa kwako na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Nusu ya vituo vya huduma za afya duniani kote vinakosa huduma za usafi na hivyo kuwaweka wagonjwa na wahudumu wa afya katika hatari kubwa ya kusambaza magonjwa na maambukizi, kwa mujibu wa ripoti mpya iliyotolewa leo na mpango wa pamoja wa ufuatiliaji wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la afya duniani WHO na lile la kuhudumia watoto UNICEF. Ripoti inasema huduma hizo ni pamoja na maji na sabuni au vitakasa mikono katika vituo ambavyo wagonjwa wanapokea huduma na pia vyooni katika vituo hivyo. Ripoti imeongeza kuwa karibu watu bilioni 3.85 wanatumia vituo hivyo na hivyo kuwa hatarini kupata maambukizi, wakiwemo watu milioni 688 ambao wanapokea huduma katika vituo visivyo na huduma za usafi kabisa. Mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo la kuhudumia wakimbizi UNHCR, la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA na la mpango wa chakula duniani WFP yanaongeza juhudi zake za kuwasaidia zaidi ya watu milioni 33 wanaohitaji msaada baada ya kuathirika na mafuriko makubwa yaliyotokana na mvua za monsoon nchini Pakistan. Yakizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, mashirika hayo yametaja msaada wa haraka unaohitajika ni pamoja na chakula, malazi na huduma zingine za msingi. OCHA pia imetoa ombi maalum la fedha la dola milioni 160 kwa ajili ya kusaidia serikali ya Pakistan na wadau wengine wa misaada ili kukidhi mahitaji ya waathirika. Watu takriban 1,000 wameripotiwa kupoteza maisha kutokana na mafuriko hayo. Na meli ya pili ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP iliyosheheni tani 37,000 za nafaka ya ngano imeondoka leo katika bandari ya Yuzhny Pivdennyi nchini Ukraine kupeleka msaada huo wa kibinadamu nchini Yemen ambako kuna uhaba mkubwa wa chakula. Taarifa za WFP kutoka Sanaa, Yemen na Roma, Italia zimeeleza kuwa meli hiyo MV Kateria itasimama nchini Uturuki kwa ajili ya ukaguzi kwa mujibu wa makubaliano ya mpango wa nafaka katika Bandari Nyeusi na kisha ngano hiyo kubolewa na kuwekwa kwenye mifuko ya kilo 50, ambapo kwa ujumla shehena hiyo inatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya watu milioni 4 katika kipindi cha mwezi mmoja na kupunguza pengo kubwa la uhaba wa chakula linalowakabili wananchi wa Yemen. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika mashinani tutamsikia msichana Gloria Anderson, Mtanzania ambaye amenuia kupeleka Tanzania yale aliyojifunza hapa nchini Marekani. Salia hapo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile television wa shirika. Unaweza pia kutufuatilia kupitia wavuti wetu wa news.un.org /sw, ambapo huko tunakuletea taarifa, makala na mambo mengine mengi. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tunaangalia chimbuko la lugha ya Kiswahili. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2021 lilitangaza rasmi tarehe 7 mwezi Julai kila mwaka kuwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Kwa mara ya kwanza maadhimisho hayo yalifanyika mwaka huu wa 2022 katika makao makuu ya UNESCO huko Paris, Ufaransa, hapa New York, Marekani, katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na kwa upande wa Afrika, maadhimisho haya yaliwaleta pamoja nchi zinazozungumza Kiswahili huko visiwani Zanzibar nchini Tanzania. Lakini unafahamu mchango wa Baraza la Kiswahili la Taifa la Tanzania BAKITA katika kukuza lugha ya Kiswahili ndani ya taifa hilo na nje ya mipaka yake na kimataifa kwa ujumla? Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini Dar es Salaam nchini Tanzania ameketi chini na mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa la Tanzania BAKITA Onni Sigalla na kuzungumza naye kuhusiana na mchango wa baraza hilo la BAKITA. Stella, kwako kutujuza.
BAKITA mna jukumu la kukuza lugha ya Kiswahili. Je, mmekuwa na mafanikio gani nje na ndani ya mipaka ya taifa hili la Tanzania au katika eneo hili la Afrika Mashariki?
Labda nizungumzie tu juu ya ukuaji wa lugha hii kuanzia mwaka 67 baada ya bunge kupitisha sheria ya kuanzishwa kwa Baraza la Kiswahili la Taifa. Na nini ambacho tunazungumza leo mwaka 2022. 67 tumezungumza baada ya kuona mafanikio tuliyoyapata tangu mwaka 1954 wakati tukipambana kupata uhuru. Lugha ilitupa utengamano, lugha ilitupa amani, lugha ilitupa umoja. Baada ya hapo tulipoyaona hayo mafanikio 67, serikali ikaamua kuanzisha Baraza la Kiswahili la Taifa na kwa madhumuni ya kuiendeleza lugha ya Kiswahili, kazi ambayo ilifanyika vizuri na matokeo yake tulianza kuyaona mwaka 74 baada ya takwimu za awali kabisa kutoa kwamba watu wengi wanajua kusoma na kuandika. Kusoma na kuandika, nadhani lililokusudiwa zaidi ni lugha ya Kiswahili na si lugha nyingine. Kwa hiyo mafanikio hayo yalikuwa ni makubwa sana. Mwaka 74 huo huo serikali ilitangaza lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kazi, mahali pa kazi, kwa maana kwamba Tanzania ofisi ya umma kunaruhusiwa kutumia lugha ya Kiswahili kama sehemu mojawapo ya mawasiliano, sehemu ya kazi, na imetamalaki ikafika mahali ambapo lugha ya Kiswahili ikawa ndio lugha kuu ya mawasiliano katika ofisi za serikali. Na tumeendelea hivyo, nadhani ukuaji kwa maana ya kutafuta misamiati mbalimbali ya kikazi, ya kimawasiliano na kadhalika, mpaka ambapo ilifika mahali Bunge la Afrika Mashariki likaamua kutumia lugha ya Kiswahili, lakini pia mikutano ya Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika ukaamua kutumia lugha ya Kiswahili. Huu ni ukuaji wa lugha ya Kiswahili katika kipindi hicho. Lakini nadhani vyuo mbalimbali duniani, zaidi ya vyuo 100 nje ya Tanzania, nje ya Afrika, nje ya Afrika kwa ujumla, nadhani zaidi ya vyuo 100 katika nchi za Ulaya na bara Amerika na Asia sasa wanatoa mafunzo ya Kiswahili ambayo yamefanya lugha hii kuwa ya kimataifa pia. Lugha ya kimataifa kwa maana kwamba kila taifa ukifika Unaweza ukakutana na mtu anazungumza Kiswahili au lugha ya Kiswahili ikawa inatumika kama moja wapo ya njia au nyenzo za mawasiliano. Nadhani, sina hakika, lakini nadhani kuna utafiti ambao unafanyika na UNESCO wameridhia kwamba lugha ya Kiswahili ni moja kati ya lugha kubwa Afrika. Wanaamini kabisa kwamba inapaswa kuheshimiwa. Mi nafikiri tusiliangalie kama wadau, tuangalie kama Watanzania, kama Waswahili. Hii ni kwetu sisi ni fursa, fursa kwa maana ya kubidhaisha lugha yenyewe kama ajira, fursa kwa maana ya kuuendeleza utamaduni wetu na kadhalika. Kwa hiyo UNESCO kutambua hilo, maanake wametambua utamaduni wetu, wametambua lugha yetu, wametambua na mambo yanayotuzunguka sisi. Kwa hiyo ni fursa pekee kwetu ya kuweza kubidhaisha baadhi ya vitu ambavyo vinaambatana pamoja na lugha yenyewe, lakini vinaambatana na lugha. Naam.
Hivi karibuni naona kwamba BAKITA mmekuwa mkitumia sana hilo neno la kubidhaisha, na huenda kwa watu wengi wanaweza wasiweze kuelewa hasa unamaanisha nini. Labda kwa kifupi sana, unaposema kubidhaisha, unaweza ukaitolea mifano hai ili watu waweze kukufata, yani kukuelewa unachokisema.
Unajua, labda kilichotokea hapo ni kwamba nimetohoa. Ukweli ni kwamba tunazungumza juu ya bidhaa, kwamba lugha ni bidhaa. Sasa tunataka kuifanya lugha hii kuwa bidhaa, ndipo napozungumza juu ya kubidhaisha, yaani kufanya bidhaa kuingia katika soko na kuuzika. Naam.
Ama hakika lugha ya Kiswahili ni bidhaa, kazi kwetu watumia lugha ya Kiswahili kuitafutia soko. Shukrani sana Stella Vuzo na Onni Sigalla kwa mahojiano hayo. Na sasa ni wasaa wa mashinani, ambapo mkurugenzi wa shirika la TEDI Tanzania Gloria Anderson, ambaye hivi karibuni ameshiriki mafunzo ya uongozi kupitia Mandela Washington Fellowship nchini Marekani, anaona kwamba kupitia ushirikiano kati ya vyuo vikuu na sekta mbalimbali zinazotoa ajira itasaidia kuondoa tatizo la vijana wahitimu wa vyuo vikuu kukosa ajira na ujuzi wa kujiajiri.
Mimi nilipangiwa chuo cha Drexel, kipo jimbo la Philadelphia, na tulipata nafasi ya kuongea na rais wa kile chuo, na nilimuuliza swali moja kwamba chuo cha Drexel kinasifika katika kuandaa vijana na soko la ajira. Vijana wengi wanaomaliza kile chuo wanaajiriwa kwa urahisi, na nikamuuliza siri imekuwa ni nini kwa chuo chake. Akasema kwamba siri kubwa kwamba wao wamewekeza sana katika partnership, kufanya ubia na mashirika ya mashirika binafsi, lakini pia wamewekeza sana katika kuhakikisha kipindi cha masomo cha wanafunzi wao wanafanya miezi 6 darasani, miezi 6 wanasoma kwa vitendo, yani wanafanya internship. Kwa hiyo mwanafunzi akiingia pale kwa mwaka, kama program ya miezi 12, miezi 6 atasoma darasani, miezi 6 atafanya program hizi za internship. Kwa hiyo wanafunzi wao wakihitimu wanakuwa wameshafanya kazi kwa sio chini ya mwaka na nusu, ukipiga mahesabu ya miezi miezi. Kwa hiyo wanakuwa wameshaandaliwa na soko la ajira, na wakitoka wanaweza kuajirika kirahisi, lakini pia wanaweza kujiajiri kirahisi. Kwa hiyo akawa ametoa ushauri kwamba hata kwa nchi zetu za Afrika na kwamba ni vyema vyuo vikuu vikawekeza katika ubia na mashirika mbalimbali ili wanafunzi wao waweze kujifunza kwa vitendo wakiwa bado wanasoma.
Shukran sana Gloria Anderson na kila la heri katika kutimiza ndoto hiyo ya kuhakikisha vyuo na waajiri wanakutana pamoja ili kutokomeza tatizo la ajira nchini Tanzania. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi la jarida hii leo mpaka hapo kesho kutwa Alhamisi tutakapokutana tena. Lakini kumbuka unaweza kutembelea YouTube channel yetu Habari za UN, wavuti wetu news.un.org/sw, ambapo tunaendelea Kuletea taarifa na mambo mbalimbali na makala, lakini pia unaweza ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa Twitter @habarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili la leo, mimi ni Lea Mushi nikutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.